Zamani vyuo vikuu tulikuwa na watu 2,000. Sasa hivi chuo kimoja tu pale cha Dodoma kina 40,000. Wanafunzi walioko vyuo vya kati na vyuo vya juu ni zaidi ya 100,000. Zamani mainjinia walikuwa wawili, watu wanamaliza vyuo vikuu watu 14, wanamaliza 50, watu 50 wote wale wanaajiriwa hata kabla hawajamaliza. Sasa hivi wanaohitimu kwa mwaka mmoja ni zaidi ya milioni 2 nchi nzima tangu uhuru hata 600,000 hatujazidi watumishi. Ukisema wewe unataka kung'ang'ania tu kwamba hawa watu wote wataingia kwenye taasisi za serikali, wanaingiaje kama kwa mwaka ni milioni 2? Kila mwaka milioni 2. Yaani mwaka jana waliomaliza ni milioni 2 wanatafuta kazi, mwaka huu milioni 2, mwaka kesho milioni 2, mwaka kesho kutwa. Wakati tangu uhuru watumishi wa umma hata 600,000 hawajazidi. Unahitaji utaalamu gani kujua kwamba ndio maana rais anakusudia kukuza sekta binafsi ili watoto wa Kitanzania wengi wapate ajira. Ndio maana anahitaji ufanisi kwenye sekta binafsi ili watoto wengi wa Tanzania wapate ajira. Ndio maana anaboresha sekta za uzalishaji, fedha kwenye umwagiliaji, watu waweze kupata uhakika kwenye shughuli za uzalishaji. Hivyo hivyo kwenye biashara. Tumeshafuta kodi nyingi sana ambazo zilikuwa zinakwamisha. Tumebadilisha sheria nyingi sana ambazo zilikuwa zinakwamisha sekta binafsi, na nimpongeze sana mtoto wenu Mwandumbya, amefanya kazi kubwa hiyo. Alili Kisisi Mwandumbya ana akili nyingi sana. Sasa kama rais anafanya hivyo, sisi, na hiyo ni kwa faida ya wananchi, sisi inabidi wananchi tumuunge mkono. Sasa hivi tumefutafuta kodi zingine tumepunguza, na hata sasa tumepokea maoni kutoka kwa wafanyabiashara. Tumeshapokea na kamishna na naibu anayesimamia idara ya sera, naibu kamishna anayesimamia masuala ya kodi yuko hapa, tuko naye. Tumeyapokea. Tunachotakiwa tumuunge mkono rais. Na hata sasa tumeendelea kutoa rai kwa wananchi wetu, kwa sababu ya kodi hazikuwa rafiki sana. Watu wengi sana walikuwa wanajenga utaratibu wa kukwepa kulipa kodi. Rais anasema TRA kusanyeni kwa weledi, TRA kusanyeni kwa kufuata sheria. Lakini jambo hilo likifanyika kwa ufanisi mkubwa, hatua itakayofuata ni kupunguza viwango vya kodi, kwa sababu viwango hivi ni vikubwa, kwa sababu watu wengine hawalipi, watu wengine hawalipi. Na haya maisha haya tunasema watoto wa shule lazima waende, afya lazima iwepo, ni lazima viendelee. Hamna sehemu pesa inachapishwa tu, lazima ikusanywe. Kwa hiyo natoa rai hapa, wakati tukiwasisitizia wananchi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tukiwasisitiza TRA kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukusanya kwa weledi na kufuata kanuni, tunawasisitizia pia wananchi tujenge utaratibu wa kulipa kodi, kuheshimu sheria, ili tunapokwenda tukilipa wengi tushushe viwango vya kodi. Wale wanaouza maduka ndio wanaoongoza wananchi kukwepa kodi. Anafika tu anamwambia ukinunua bila risiti ni shilingi 100,000, ukinunua na risiti ni 180,000. Sasa mtu yeyote mwenye akili, si umeshamuongoza hapo kwamba anunue ile ambayo haina kodi ya serikali? Tusifanye hivyo. Tunapofanya hivyo tunasababisha wanaolipa wabebe mzigo mkubwa, kodi zetu hazitashuka. Watu wote walipe ili kodi zishuke. Mheshimiwa Rais anachotamani, anatamani ili viwango vya kodi vishuke. Kwa hiyo tulifanye hivi, na sisi tumeendelea kuwaelekeza watu wetu wa TRA. Nawaambia sikilizeni, kwa sababu tunataka kukuza sekta binafsi. Hata jana, hata juzi nimesema tukiwa pale na mkuu wa mkoa, nimewaambia kwa sababu tunataka kukuza sekta binafsi, lazima tuwe na nidhamu na sekta binafsi. Lazima tuwe na nidhamu na sekta binafsi. Tuache ubosi kwenye mitaji. Kama kijana kaanzisha ka shughuli hapa, kama hajakasajili, msimfungie biashara, badala yake mleteni hiyo leseni ambayo hana. Mleteni leseni, msimharibu mtaji wake, ili vijana wengi wajiajiri. Hata watu wengine wanakuwa na vitu wanapita pita huko, msikimbie navyo, mtakuja miguu bure. Rudini, hawa ni ndugu zenu, ni Watanzania wenzenu, hizo walizonazo ni dhamana tu. Piteni huku, msifanye njia za magendo kuwa ndio sehemu ya maisha.